Ya basi nipende tena kuwakaribisha katika siku hii ya leo, katika Ijumaa ya leo tunapoenda katika masaa matakatifu ya Sabato. Nitakuwa na fursa ya kushiriki pamoja nanyi nyimbo kutoka katika kitabu cha Tumaini na Imani, na hivyo nipende kuwakaribisha kuweza kuimba pamoja nami. Kwa kuanza, nitaanza na wimbo namba 30 unaitwa Kuna Kuinuka. Kuna Kuinuka. Kuna mkono utakuinua, kuna moyo wenye huruma, kuna sikio litakusikia, ni Mwokozi mtetezi. Kuna kuinua, kuna kuinua kwa mkono wake Yesu. Kuna nguvu dhidi ya adui, kwake yeye aonaye. Kuna baba umizwa na kosa, amekunyoshea mkono. Kuna ahadi isiyovunjika, kukuponya kuumbwa upya. Kuna kuinua, kuna kuinua kwa mkono wake Yesu. Kuna nguvu dhidi ya adui, kwake yeye aonaye. Wakigeuka kwangu ni amani wataipata nami. Kuna kuinua, kuna kuinua kwa mkono wake Yesu. Kuna nguvu dhidi ya adui, kwake yeye aonaye. Ya, huo utakuwa wimbo wetu wa kwanza, unasema Kuna Kuinuka. Wimbo wa pili ambao nitakwenda kuuimba ni wimbo unasema Mataifa Mawili. Mataifa Mawili, wimbo namba 33. Kuna taifa lisilona sheria wala mipaka, watu wake wamepotea, nalo latawala wengi. Wajiuliza laitwaje, wajieleza jina, kwa nini hisia, hisia, kwa nini hisia? Kuna lingine lisilotawaliwa na hisia, bali mfalme wa ile kweli atawala kwa upendo. Wajiuliza laitwaje, lajieleza jina, kwa nini kanuni, kanuni, kwa nini kanuni? Mawili haya yanapambana juu ya kila mmoja, ama utumwa wa kuridhisha au kutenda kwa usahihi.
Mbili. Kristo anatoa uhamiaji, hujachelewa kwenda kwa kanuni, kwa kanuni. Ya, Kristo anatoa uhamiaji, haujachelewa bado kwenda kwenye hili taifa ambalo linaenda kwa kanuni. Kwa hivyo ya ni fursa yetu kuweza kuchagua ni taifa gani ambalo tunahitaji kwenda nalo. Je, ni taifa ambalo linaongozwa na hisia ama ni taifa ambalo linaongozwa na kanuni? Ya, basi tutakwenda tena katika wimbo mwingine. Wimbo huu utakuwa ni wimbo wa uzoefu wa Eliya, na hivyo ni wimbo namba 34 katika kitabu chetu. Ni unatoa uzoefu wa Eliya wa maombi, kwamba aliomba mpaka alipojibiwa. Na kama Eliya ambavyo aliweza kuomba mara sita mpaka alipojibiwa, vivyo hivyo na sisi tunaweza tukaomba kwa Mungu na kupata majibu ya maombi yetu pasipo kukata tamaa. Mungu yupo tayari kutupatia majibu ya maombi yetu. Na hivyo wimbo huu unazungumzia kuhusiana na sayansi ya maombi, kwamba maombi na imani ni sayansi ambayo kwa pamoja vinapaswa kujifunzwa. Na katika ombi la imani kuna sayansi ya kiungu ambayo ili kuweza kuwa na mafanikio ya kweli katika maisha yetu na kuweza kuwa na mafanikio ya kweli katika ombi la imani, kuna umuhimu wa kujifunza sayansi hii ya kiungu. Ya karibuni. Eliya mtu kama sisi aliomba mvua inyeshe, aliomba tena inyeshe, na ilinyesha. Nitaanza tena. Eliya mtu kama sisi aliomba mvua sinyeshe, aliomba tena inyeshe, na ilinyesha. Eliya mtu wa maombi hakuacha hadi alipojibiwa. Maombi na imani vi pamoja, vijifunzwe kwa pamoja. Kwenye ombi la imani kuna sayansi ya kiungu. Danieli aliomba kwa Mungu, aliomba mara tatu juu. Kwa maombi na imani simba wafungwa. Danieli alikuwa imara, kampuza mfalme, kamwamini Mungu. Maombi na imani vi pamoja, vijifunzwe kwa pamoja. Kwenye ombi la imani kuna sayansi ya kiungu. Shadrach, Meshach, Abednego hawakuomba sanamu, wakawatupa motoni, Mungu kawaokoa.
Na imani vipamoja, vijifunzwe kwa pamoja. Kwenye ombi la imani kuna sayansi ya kiungu. Mungu anawahitaji Eliya na Danieli, Shaki na rafiki ze, watu wa imani. Tusimpumzishe Mungu, tumwombe mpaka Roho wake aje. Maombi na imani vipamoja, vijifunzwe kwa pamoja. Kwenye ombi la imani kuna sayansi ya kiungu. Ya, kwenye ombi la imani kuna sayansi ya kiungu. Ya, basi tutakuwa na fursa nyingine ya kuimba nyimbo nyingine mbili, na wimbo ambao tutakwenda kuimba ni wimbo namba 35. Unatoa uzoefu wa Eliya. Eliya alipokuwa na Elisha, wakati Eliya akitaka kupaa kwenda mbinguni, Eliya alimwambia Elisha aombe chochote ambacho anakihitaji kutoka kwa Eliya. Elisha alichokiomba ni aliomba mara mbili ya roho iliyokuwepo ndani ya Eliya ili aweze kuifanya kazi ya Mungu. Na hili linapaswa kuwa ombi letu pia sisi, kwamba tuweze kupata mara mbili ya ile roho ambayo ilikuwepo ndani ya Eliya, ili na sisi tuweze kuifanya kazi ya Mungu kwa ufanisi katika kipindi chetu ambacho Bwana ametujalia. Na hivyo wimbo huu utakwenda kutoa uzoefu wa Elisha na ombi ambalo aliliomba kwa ajili ya kuweza kuwa fanisi katika kazi. Karibuni. Uendapo nitakwenda pia, huwezi kuniambia baki, Mungu wako ni wangu ni mwombae, na wewe ni Baba nitakaa nawe. Mara mbili ya roho yako ni kingi nikiombacho, mara mbili ya roho yako ndicho ninachohitaji ili nifanye kazi. Nipe kila si yatima, meona mbingu za funguka, Mungu wako ni wangu na najali, anazishiriki njia zake. Mara mbili ya roho yako ni kingi nikiombacho, mara mbili ya roho yako ndicho ninachohitaji ili nifanye kazi. Dubu wataua uovu, watu watafufuliwa. Mungu wako ni wangu naishi kwae, neno nimenena kutoa neema. Katika roho na Ndicho ninachohitaji ili nifanye kazi. Mara mbili ya roho yako, si kingi nikiombacho. Mara mbili ya roho yako, ndicho ninachohitaji ili nifanye kazi. Ya. Basi tutakuwa na wimbo wa mwisho kwa siku ya leo, na wimbo huu utakuwa ni wimbo namba 39. Wimbo huu namba 39 unasema uwe mwaminifu kwa mambo madogo. Kazi ndogo inapofanywa kwa ufanisi, matokeo yake yanakuwa ni makubwa. Na unasema tunaweza tukawa dhaifu, tunaweza tukawa na talanta chache, lakini tunapotoa kitu bora lakini tunapaswa kutoa kitu kilicho bora katika yeye aliyetupatia kazi. Karibuni. Uwe mwaminifu katika yaliyo madogo, uwekapo umakini, Mungu hufurahi. Kazi ndogo inayofanywa kwa uchangamfu, kila neno tunalotii litatustahilisha. Twaweza kuwa dhaifu, talanta zetu chache, lakini tutoe kitu bora kwa tupae kazi. Kupuuza wito wa kuomba na huduma, pia itavuta thawabu kukosa ushindi. Uwe mwaminifu katika mambo madogo, usilione ni dogo, Mungu kuliona. Twaweza kuwa dhaifu, talanta zetu chache, lakini tutoe kitu bora kwa tupae kazi. Twaweza kuwa dhaifu, talanta zetu chache, lakini tutoe kitu bora kwa tupae kazi. Yeah. Kwa hiyo nipende kuwashukuru kwa kuwa pamoja nami katika siku ya leo katika kushiriki mbaraka huu wa nyimbo za tumaini na imani. Sasa nipende kuwaaga Na kuwatakia siku njema na sabato njema, mweze kufurahia wito ambao Bwana anautoa kwetu kwamba njooni mpumzike kidogo, tusemezane. Na kwa hivyo nipende kuwatakia sabato njema na wakati mwema. Kwa elini.